Welcome again, lovers of the Kiswahili language. Today we are going to proceed with the 40th lesson. Leo tutaendelea na somo la 40. Karibuni sana wapenzi wa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Leo tutaendelea na somo la 40. Leo tutajifunza kuhusu viwakilishi vya kumiliki. Viwakilishi vya kumiliki, yani possessive pronouns. Kuna aina kuu nne za viwakilishi vya kumiliki. There are four types of possessive pronouns. You see. Sasa leo tutajifunza aina ya kwanza. Katika kipindi hiki tutajifunza aina ya kwanza ya viwakilishi vya kumiliki. Today we are going to learn on the first category of the possessive pronouns. As I said, possessive pronouns change their form depending on the number of things that are possessed. If what is possessed is one or is singular, then the possessive pronoun will change and reflect the singularity of what is possessed. If the possessive pronoun refers to plural, I mean to many things, then the form of the possessive noun will change to show the plurality of what is possessed. For instance, now, see there on part A, I wrote umoja singular, wingi plural. For singular, we have yangu. Here you possess one thing, you say yangu. But if you possess many things, you will say zangu. Okay, so we proceed just like I think, like in French, they have the first, the same category of possessive pronouns, but in English you say this is my hoe, this I mean this is mine, these are mine. Just mine remains the same, but in Kiswahili is different. Okay, sentence number 1. Hii ni yangu. Hii ni yangu. Hii ni yangu. This is mine. Hizi ni zangu. Hizi ni zangu. Hizi ni zangu. These are mine. Yes, we move on. Yako, zako, yours. Yako, zako, yours. Ile ni yako. Ile ni yako. Ile ni yako. That is yours. Zile ni zako. Zile ni zako. Zile ni zako. Those are yours. We proceed, guys. Yake, zake means his or hers. Sentence number 5. Hii ni yake. Hii ni yake. Hii ni yake means this is his or hers. Sentence number 6. Hizi ni zake. Hizi ni zake. Hizi ni zake. It means these are his or hers. Yetu, zetu, ours. Sentence number 7. Ile ni yetu. Ile ni yetu. Ile ni yetu means that is ours. Sentence number 8. Zile ni zetu. Zile ni zetu. Zile ni zetu means those are ours. Yes, we proceed, guys. Kiswahili is very attractive language. Yenu, zenu, yours. Sentence number 9. Hii ni yenu. Hii ni yenu. Hii ni yenu means this is yours. Sentence number 10. Hizi ni zenu. Hizi ni zenu. Hizi ni zenu means these are yours. Yes.
Yeah, we move on, guys. Yao, zao. Yao, zao. Theirs. Sentence number 11. Hii ni yao. Hii ni yao. Hii ni yao. This is theirs. Sentence number 12. Hizi ni zao. Hizi ni zao. Hizi ni zao means these are theirs. Let us see the summary, guys, for singular and plural. Yangu, zangu. So if I say yangu is for something which is possessed is one. Zangu, what is possessed is in plural, okay? Yangu, zangu. Yako, zako. Yake, zake. Yetu, zetu. Yenu, zenu. Yao, zao. You see, that's how Kiswahili works, guys. Thank you so much, guys. Welcome for the next lesson. Goodbye.